Bwana Yesu, nauliza kibali ya nyumba hii sasa. Bwana Yesu, nauliza neema ya nyumba hii sasa. Kuna wagonjwa katika hii nyumba. Kuna watu waliokataliwa kwa hii nyumba. Kuna yatima kwa hii nyumba. Kuna wajane kwa hii nyumba. Kuna maskini kwa hii nyumba. Basi nitumie kama chombo kwa ajili ya watu hawa wamekuja. Wengine hata wamekata tamaa. Wengine hata wamevunjika moyo. Wengine hata wameingiliwa na maroho mpaka wameona ni kama hauko. Inueni mikono. Bwana Yesu ananiambia niwaambie yeye yuko na amekuja hapa na ametumana. Itapomoka. Are you ready? Moja. Nataka useme fire kwa sauti yako. Moja. Mbili. Tatu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo inachomeka. Ndio hiyo imeshikwa. Ndio hiyo imeshikwa. Wameshikwa mateka. Rusha fire, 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 rusha fire. Pokea, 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 pokea. Pokea, ndio hiyo. Shika. Shika. Nimeshika mateka, nimeshika mateka.
Oh yes! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote.
Naomba sasa anga imechange, ukatupatie kile tunachohitaji. Atakayekalia hapa na tamanio la gari umpe, atakayekalia tamanio la ndoa umpe, tamanio la kupata hela umpe, tamanio ya kupata shamba umpe. Yesu, simwache huyu, maana wewe unaweza. Thank you my Father, thank you Redeemer, in Jesus name. Naachilia power, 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 naachilia power. Funguliwa, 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 funguliwa. Naachilia power, naachilia power, naachilia power, naachilia power, naachilia power, naachilia power, naachilia power hapa, power hapa, naachilia power, naachilia power.
Nabii mkuu atakuwa anakuweka huru na kufunguliwa kwa maisha yako, kutenganishwa na maroho yote iliyokutesa na kufunguliwa milango mipya. Usikose hapa kanisani, njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya, nabii aliyepewa kipawa cha kuona na kuvunja minyororo yote ya shetani maishani mwako.
Ilianza aje kitu?
Nimeanza kuisikia usiku mida ya saa 3. Nikaanza kuisikia huku imekuwa uchungu kabisa, ina mvuruta. Imezidi hivyo mpaka saa hii.
Inauma sana. Huwezi tembea haraka?
Siwezi.
Hebu simama. Nikushike. Mkono inauma? Oh, tumbo yote. Unasikia uchungu tumbo yote? Muka tu pole pole. Muka tu. Muka tu. Niulize mama, niangalie. Haukuwa hivyo?
Sijakuwa hivyo.
Ulikuwa unatembea vizuri? Inauma wapi?
Hapa.
Wangapi unaamini huyo atapona saa hii? Kuja mama, kuja pole pole. Kuja tu pole pole. Natoka kaketi pale mwisho. Utafika? Mwisho utafika? Oh. Bwana nieleze kwa sauti ya upole. Moyoni mwangu ninaumia. Keti hapa tu. Usimushike. Unasikia mwili wote kuna uchungu? Leta mic pastor.
Unasikia mwili yote iko na uchungu?
Iko na uchungu.
Ha?
Iko na uchungu.
Kifua na kila mahali.
Haswa sana. Hii tumbo ukinishika hivi mbio inasikia huko.
Yes. Na hujaifanyiwa operation? Uko mzima, ulikuwa mzima?
Mzima mzima.
Jana ulikuwa sawa? Kaa hapa na kurudishia uzima saa hii. Sema saa hii. Sema saa hii. Baba, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, kila uchungu uliye juu ya mama huyu nao ninauondoa. Nachukua uchungu na mrejesha kuwa sawa. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In the name of Jesus, I release power now. I set you free, mama. Naondoa uchungu wote in Jesus name. Baba, naondoa uchungu wa mama huyo now kwa jina la Yesu. Naondoa uchungu wote in Jesus mighty name. Amen. Niangalie mama, niangalie. Inuka, simama tu, niangalie. Niangalie. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Shika hiyo tumbo yako. Shika hiyo tumbo tu. Shika, shika tu. Baba, katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai, naondoa uchungu wote kwa tumbo yake kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Shh. Kuja. Niangalie. Simama. Basi. Kunywa, kunywa mama. Kunywa tena. Kunywa ingine. Meza. Kunywa ingine. Meza. Kunywa ingine. Haya. Nasikiaje?
Inaenda.
Yeah?
Inaenda.
Still pain? Inapungua?
Si vile.
Si vile. Tena. Ya hivyo tu. Nasikia hii sasa? Wapi unasikia?
Nikiinua navuruta tumbo.
Oh, inavuruta tumbo. Haya, leta mikono. Baba, katika jina la Yesu, kila nafsi ikubaliane na anointing.
Ndio Yesu.
Awe free.
Yesu.
In Jesus name. Haya,
Sana.
angalia hiyo yake ya kwanza hapo. Maana hiyo ilikuwa ya Sunday. Na huyo dada yako anakupenda.
Yeah, ananifuata.
Huyu dada ndiye anakufuata. Wewe ndio mkubwa. Na mbona unakaa mdogo?
Mwili ndio tulifuata kubwa ya mama.
Lakini mwili wako si mkubwa. Unaona?
Nilikuwa Sunday lakini sikuwa naweza kutembea.
Ulikuwa haje huko unaweza kutembea? Hebu tembea kidogo watu waone kweli unatembea. Hebu tembea kidogo. Watu wanaweza dhani kwamba wewe ni mtu tu wa kawaida. Wow. Wow. Patia Yesu makofi mazuri jamani. Nataka nikuombe ukiwa nyumbani. Naweza nika feel the spirit. Kuna mtu ananitazama na una tatizo la kansa. Mwingine anasumbuliwa na pressure na mwingine ni sukari. Labda wewe ukafika hapa, lakini TV yako imekufikishia msaada. TV yako unaotazama imekuunganisha na msaada. Mungu aliyenituma afungue milango yako. Mungu akuponye. Mungu akuinue. Mkono uwe wa power kwa damu yako. Ukimwi ukauke, pressure itoke, kansa ikauke, ukimwi uondoke, umaskini uondoke. In the name of Jesus. Chukua mizigo yako. Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ango. Inua mkono sema ango. Fire is on you.
Fire is on Ango.
Inua mkono sema ango. Fire is on you.
Fire is on you.
Wewe ni ango yake. Yeah? Unafanya nini kwake?
Uniwezi.
Sikuwezi. Mwache kidogo.
Mimi niko na majini mingi sana.
Wewe uko na majini mangapi? Yeah? Majini ngapi?
1 million.
Yeah? 1 million. We. Majini. Naachilia moto.
Nimeua watu wote.
Umeua. Umeua ngapi? Hebu shika, shika, shika. Eh? Umeua ngapi?
Kuku watano.
Ndugu watano. Umeua.
Nimetoa mwanaume kwa hiyo boma.
Wewe ndio mwanaume?
Nitawanyang'anya mashamba yote, nitawanyang'anya.
Uko na majini ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1. Songesha hapo. Milioni 1. Milioni. Milioni. Haya.
Na unafanya nini kwa huyu mama? Unafanya nini kwake?
Ananichoma na maombi yake.
Sasa wewe utatoa hii majini? Majini utatoa? Majini utatoa? Yeah? Majini utatoa? Yeah? Ango. Chukua kenda. Chukua sasa. Semeni majini. 1 million. Enda sasa. Ni nini inatendeka unataka kujiua?
Okay, Dad, mimi nasikia tu nimebeba excess.
Umebeba excess in your life.
Yeah.
Umeolewa?
Okay. Nilipata mtoto 27 nikiwa 7 years. So I was form 3. Sikuwa na otherwise, ikabidi tu nikubali anioe. Nikaolewa 2020, nikapata mtoto wa pili. Though hatukuwahi heshimiana kwa hiyo ndoa, hakukuwahi kuwa na amani. Mi nilimpenda, but yeye hakuwahi nipenda. Aliishi kunidharau, kunitusi na watu wa kwetu. Yeah. My mom pia yeye hakuoleka. Alitoka na watoto watano, so ndiye alikuwa anatulea. 09 macho yake ikapotea.
Your mother.
Yeah, my mom. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba, sijui what happened. Macho ikapotea. Hananga hiyo uwezo ya kunini ya kuona. So nikakaa kwa hiyo ndoa for 7 years. 2023 January. Juu ya ile alikuwa na vita, kushinda akinitusi, hakuna amani, nikaamua nitoke. So nikapelekea my mama watoto akae nao, nikarudi Nairobi kuja
Your mom ana macho.
ana macho.
Ukampelekea watoto.
Yeah. Anakaa na wao. So inabidi tu nitafute tu kibarua kutoka hapo, hata sijapata pesa ya kwenda kuona watoto, sijui kama wako sawa ama wako sawa. Chenye napata, yes, naongea nao kwa simu, but I feel kutoka mwezi wa 4 sijarudi nyumbani tena.
So you feel you are killing yourself.
Nimejaribu,
Unasikia kuua maisha yako.
nasikia tu nimefika mwisho.
Sema Bwana Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwanamke na niko strong, lakini peke yangu mimi siwezi.
Mimi ni mwanamke na niko strong. Lakini peke yangu mimi siwezi. Lakini Yesu ukiwa na mimi utanitafutia msaada.
Lakini Yesu ukiwa na mimi utanitafutia msaada.
Nimefika mwisho.
Nimefika mwisho.
Angalia moyo wangu, unisaidie tu.
Angalia moyo wangu, unisaidie tu, maana mwili wa nyama umechoka, lakini mwili wa roho nimejikaza.
Maana mwili wa nyama umechoka, lakini mwili wa roho ninajikaza. Bwana Yesu unibariki.
Bwana Yesu unibariki.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu lady. Mfanye kuwa strong kuliko wote. Si kupenda kwake kuishi vile anaishi, alijipata. Uliponionyesha watu hawa, uliniambia it is over. Bwana wabariki, mtafutie msaada sasa. Yule malaika analeta urgent response, alete kwa huyu mama right now, right now, right now. Wewe uko Mombasa, wewe uko Kisumu, wewe uko Busia, wewe uko Makueni, wewe uko Kitui, wewe uko Narok, wewe uko Kenya yote, Mtanzania, samahani. Utanzania, hapa kuna Yesu. Wewe mji Uganda, hapa kuna Yesu. Njoo hapa tu.
Marafiki na familia ili kushiriki upako wenye matunda. Walete wenye matatizo sugu yote, ukimwi, presha, vifungo vya kichawi, matatizo ya ndoa na mengine yote. Yesu